Usikose kusubscribe channel yetu.
Na mwandugu watazamaji wa Kibenge TV, langu jina ni Tevankere. Tuko hapa kwenye shule wanaita Institut Complexe Scolaire de l'Unité. Tuko hapa kwa msaada huyu ambaye ni Profesa Mairo na kutoa vyeti vya shule na kulipia ada za shule kwa watoto wa yatima.
Batoto wa Muyambo, muko sawa? Mulishasikia kale kanyimbo ketu? Kanyimbo gani kale tena? Aseme? Mnapenda masomo? Mnaipenda? Sawa sawa. Mwenye anajua kuipiga hata kadogo tu kale kanyimbo apite hapa niambie kadogo tu kama anajua. Kadogo tu. Soma, soma. Nani wataweza? Nani? Tupige mikono basi, tupige mikono. Wow. Unaitwa nani mama?
Suzana.
Unajua kuimba ile nyimbo? Asa. Imba basi.
Soma, soma, wanangu soma, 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 wanangu soma, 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 wanangu soma.
Sasa mbona mnamchekea? Aliweza, alishindwa? Aliweza? Kuko mwingine watapima? Haya, njoo tupime. Mnakumbuka mwanzo? Ah, mwanzo ni haya? Ah, njoo sasa upige mwanzo. Jaribu mwanzo.
Kwa majina naitwa Hekima Teofilo. Mwanangu soma mwanangu. Elimu ndio msingi wa maisha na ujifunze sana mwanangu.
Tupige mikono kwanza. Wow. Mama, nadhani mmesikia gisi mtoto aliimba hapa. Alisema hivi, eti mwanangu soma mwanangu. Elimu ndio msingi wa maisha na ujifunze sana. Si ndivyo? Ya, na mkiangalia hapa jinsi tunavyoandika huko nyuma manguo zetu tunaonesha kama tusome kwanza. Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinatukatisha tamaa sana hapa kwetu Kongo. Ni kusema kwamba utasikia mtoto anamwambia mama yake eti mimi hata nikisoma Kongo hakuna kazi. Sasa ba diplome wengi saa hizi ndio wako wanakamata mamoto nini na vipi. Sasa vile vitu vinatunani sana, vinatugonjwesha akili. Kwa hiyo lengo la hii nyimbo ilikuwa kuambia Uvira, kuambia dunia kama tusome na tusomeshe watoto. Kuhusu masuala ya kazi, nafikiria tukishasoma masuala ya kazi Mungu mwenyewe ndo analetaga kazi. Lakini ukikaa eti kwa sababu ukusoma tu uko mbele ya safari utakuja kujikuta kuna kazi, lakini kwa kuwa ukusoma ile kazi unaikosa. Si ndio vile mama? Si ndio vile watoto? Asante sana. Kwa hiyo hapa jinsi tuko hapa, tumekuja tunaleta kitu hatuna uwezo ya ajabu. Hatuna uwezo wa ajabu. Tuliona hatuwezi tukabakilia tu kusema kwa maneno eti ewa musome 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 bila matendo. Kwa hiyo baada ya kufanya vile, lebo yangu mimi ambayo inaitwa AMPM lebo ikaamua kusapoti kusema kwa sababu ni vitu ambavyo nimewaonesha na wao wakanielewa, wakasema inabidi tusapoti ili wazo, ili mradi tusiishie tu kuyaongelea, basi pia tuoneshe matendo. Hapa kuna wanafunzi ambao tutalipia mwezi mmoja mmoja. Nawaza leo ni tariki 25, le 25 leo. Kwa hiyo tumechukua baadhi ya wanafunzi ambayo idadi yao ni nyingi sana. Labda tukisema tuwataje wote na wote tuseme tuwapatie hivi vitu sasa hivi, naona muda nao ni mdogo sana, inabidi tena warudi shuleni waanze waendelee na kusoma. Kwa hiyo tutaita wachache na tutawapatia vitu vyao hapa, makae na hizi zinaitwa boîte mathématicale na resi za gisi tulilipa. Nafikiria tumeshamaliza, tulienda pale kwa mkubwa tukalipa, na hapa tuko na deja na maresi zetu. Kwa hiyo hizo resi zote hatutazipana hapa, tutapana tu za kidogo kufatana na muda nayo gisi ilifo watoto warudie tena mu masomo, si ni vile?
Kwa hiyo tutapana za kidogo na tutapana tu nini, tutapatia tu watu wadogo hapa, kisha wengine directeur nafikiria tukitoka wamama wakishaenda, sijui utajitahidi baba, jitahidi. Kama tumefanya hivi ni kwa sababu tufikishe ujumbe. Kwa hiyo kila kitu tulichokileta jitahidi sana kifike kwa mhusika, si ni hivyo? Na wahusika ni hii familia ambayo uko naona wakina Chilombo wa kesho, si ndio vile directeur? Asante sana. Mtoto anaitwa Feza, si ni vile? Hapa tumekulipia mwezi mmoja ya masomo, si ni vile? Na hii makae itakusaidia usome, si ni vile? Mama iko wapi? Unasema? Subiri tumsikie mzazi.
Jitahidi.
Mama yake alifariki mu 2018, baba yake alifariki mu 2023. Njo hivi tukatoka Bukavu tunakia bakia kwa ndugu tu hapa Uvira.
Tantine Alpha.
Manake kwa?
Tantine, uko sawa mama? Hiyo hapo ni resi tumekulipia mwezi mmoja wa masomo, si ndivyo? Na daftari hizo upambane na elimu mama, si ndio hivyo? Yeah. Wazazi wako wapi?
Ashaka kufa na dadangu akukuya.
Sawa sawa Tantine, pole sana. Hatari. Karibu wa kufuata.
Wa kufuata anaitwa Justine Muhambi.
Justine. Sawa. Justine, si unaona resi yako hiyo?
Ya wa kufuata ni Ahadi Bukangama. Ahadi Bukangama.
Ahadi, habari gani? Uko sawa? Na kuona mwamba. Wewe lazima ukuwe Chilombo wa kesho. Si unaona unafanana Chilombo eh? Hapo tumekulipia mwezi mmoja. Sawa baba? Na makae hiyo lazima uandike uko natoka kwanza. Sawa mama? Uko natoka wa kwanza. Baba na mama wako wapi?
Ashaka kufa na kakangu akakufa.
Unasema?
Babangu ashaka kufa na kakangu akakufa.
Mama naye?
Mama ndo nabakia naye.
Ah, pole sana. Pole lakini courage, jitahidi. Jitahidi sana, wewe ndio utakia kuwa baba wa familia. Sawa? Sawa sawa. Asante. Usome uko natoka wa kwanza. Sawa mama. Baba na mama wako wapi?
Mie nabakiana tu na mama, baba ashaka kufa.
Kunyumba ni wapi?
Kunyumba ni pale yulu Kiaya.
Pole sana. Sawa, jitahidi mama. Habari gani na Bindu? Uko sawa? Tunakulipia mwezi moja. Ndio hii hapa. Na hii hapa. Uonyeshe vizuri. Sawa? Hiyo hapo ni yako. Huu mwezi hakuna mwenye atakufukuza. Maana wewe jisikie huru. Sawa? Na makae yako hiyo na mabike, andika utoke wa kwanza, labda unaweza kia kwa Chilombo wa kesho. Sawa baba? Papa na mama wako wapi?
Papa ashakufa, mama kwa kusoko.
Papa ishakufa.
Ndio.
Mama iko kusoko.
Ndio.
Anachuruzaga nini?
Kidongo.
Anachuruzaga?
Kidongo.
Kibudongo. Pole sana. Ila jitahidi eh? Jitahidi kesho utakuja kuwa baba wa familia. Sawa? Usome utoke wa kwanza hii mwaka. Sasa asante.
Mimi balinipatia makaye, boîte pamoja na reçu ya kunilipia shule.
Sasa huyu mwenye alipatia msaada unamwambia
Namshukuru sana.
Mie balinipatia makaye na boîte na reçu ya mwezi moya.
Usa unamwambia yeye mwenyewe akupatia hivi.
Namshukuru sana, Mungu amwongezee tena nipatie wengine.
Na bakwa wengi kabisa tupata na fursa kuongea na mwingine mmoja wapo tena akijieleza kwenye microphone ya TV yako Kibenge TV. Kaka jambo, na jina lako ni nani?
Naitwa Moize na Bintu.
Ulipata nini?
Tata makaye na bit na boîte mathematical.
Sasa unamwambia huyu mwenye akufanyia hivi unamwambia
Merci sana.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Regina.
Naam, tunakuwa na huko hapa, uko hapa kwa sababu gani?
Abe?
Uko hapa kwa sababu gani?
Nilikuya balituitisha kumsaada kidogo kutoka kwa msanii Mairo.
Naam, na aliwapatia nini?
Alitutilia msaada ya kulipia watoto wetu mwezi moya mayatima
Naam, na hiyo ilikuwa mwezi mmoja tu aliwapatia tu wala.
na mabuku.
Naam kabisa. Sasa huyu ambaye amefanyia hivyo unampatia shukrani gani, unamwambia nini?
Namwambia Mungu amubariki kwa ile msaada yenye alitilia watoto wetu.
Niko hapa juu bajugu yangu biko nasomea hapa, na hii mpango ya kuhudumia bayatima alipoisikia kijana wetu akasikia hata pana kukanisa akuya ipatie bale bayatima. Njoo hivi tunapokea mabuku, tunapokea mabwate, nini ngine tena tulipokea, na banatulipia mwezi moya ya masomo. Nashukuru sana, Mungu ambariki na abazidishie gisi biko batu ya hapa Uvira.
Kubwa banasema inafaa kuanzia Israel, me lakini Mairo kuanzia Israel, mie directeur si kuanzia Israel. Kama mulichunguza vema, amkusikia jina ya Justin, amkusikia jina ya Joseph, au amkusikia hata mtoto wa umoja wa Mairo anaitiwa hapa. Hii jambo tulipenda tuisindikize kwa watoto wa orphelin kama vile mulisikia na wengine muliona kama machozi inatiririka sana ndani ya macho yao. Hii jambo kaka Mairo, Mungu anafungua kwa wakati, na hivyo anakufungulia, usifunge tena mlango. Wazazi wenzangu, mtasema tulipendelea aseme directeur akatia watoto yake bo peke au jamaa yake haikufika hapa. Ndiyo maana tupige magoti na sie tuombe hii kazi ya kijana huyu Mairo ionekane kuwa kazi yenye itakuwa kielelezo mbele ya wengine batu. Na tunasema tena shukrani kwa sababu walikumbuka Complexe Scolaire de l'Unité. Haiko njo masomo kwa Kasenga tu, haiko njo kwa Kiyaya tu, lakini alichagula akuye hapa. Mara angelikuwa na neno juu ya nini naye akusema nitie watoto yake kwa hii list. Merci na karibu tena kaka Mairo.
Asante sana banduku. Papa directeur, nashukuru. Kama gisi ulivyotanguliza kusema, hapa huyu anaitwa Joyeze. Ni mtoto wangu wa kwanza. Huyu hapa anaitwa Ashley. Ashley mama. Ashley mama, napenda sana kumuimba manyimbo zangu. Ni huyu hapa mtoto wangu wa pili. Huyu hapa anaitwa Balongelwa. Jina la kwetu hilo. Kule wenyewe. Marco Boy. Hili ni jina lenyewe kabisa. Kwa hiyo ni mtoto wangu wa tatu, na wengine wapo huko, wengine wapo nyumbani na wengine wako huko matumboni. Au sio? Kwa hiyo nimekuja kujaza dunia. Mnipigie kwanza mikono. Nimeheshimu amri ile amri ya kusema eti nendeni duniani mkafanye nini? Mkaijaze. Kwa hiyo niko nafanya mambo kama gisi Mungu alivyotutuma. Kwa hiyo wamama, kama gisi mnavyoona, gisi niko hapa, mimi sijali papa directeur. Naanza mlishaona, sijalipia watoto wangu, sijawalipia na sijajua kama nitaweza kuwalipia sasa hivi. Lakini nina imani huyu Mungu aliyenipa hizi za kuleta hapa ataniletea ambazo nitalipia hawa. Ndio. Kwa hiyo labda mnaweza mkafikiria huyu bwana labda yuko na pesa. Sina, ni moyo tu ambao labda tuliona tusaidiane sisi kwa sisi, tuchangie umaskini. Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru.
Usikose kusubscribe channel yetu.